Miradi ambayo tunaitekeleza inategemea fedha, ikiwa ni sehemu ya eneo ambalo sisi tunapaswa kulilinda. Kile ambacho tunakipata kwetu sisi kina thamani kubwa, na kwa namna hiyo lazima tukitunze na kukiratibu vizuri kwenye matumizi. Katibu Mkuu amepata taarifa ya mwenendo wa fedha zetu zinazokwenda huku chini. Katibu Mkuu wa TAMISEMI umesikia namna tunavyoratibu kule ndani. Tunajua mna majukumu mengi mawaziri, sio rahisi kila siku mkawa unapata kujua kinachoendelea, na wakati mwingine wanakuja mbele yenu wanasoma taarifa mzuri tu, lakini kumbe kuna tricky ziko zinaendelea kwa wale wachache wasiokuwa na maadili mema. Na tume kwa bahati nzuri imeeleza na imewaonyesha wazi wasaidizi wetu ambao wako ofisini wasiokuwa na uadilifu kwenye maeneo haya ya fedha. Huku ni kutothamini jitihada za rais wa nchi, ni kutothamini matamanio ya Watanzania, lakini pia ni kuvunja sheria kwa makusudi, kwa sababu wao wanajua, ni wataalamu, wamesomea, miiko wanayo, na wanapaswa kutekeleza hayo kwa kuwasaidia viongozi wao wakuu kwenye wizara, makatibu wakuu, mawaziri, lakini hasa mkuu wa nchi. Sasa ili mradi kwamba sisi sote tulioko hapa tunamsaidia kazi Mheshimiwa Rais, na ndio wasimamizi wa maeneo haya, kwa hiyo lazima tusimamie kwa pamoja.